Wakaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baba wanabeba watoto wao, wanampelekea Bwana Yesu ili aweze kuwawekea mikono awabariki. Lengo kwamba waweze kubarikiwa watoto hao, lakini wanafunzi wakawazuia, wanawakemea, wakaona jambo la watoto ni jambo ambalo labda linaleta usumbufu kwa Yesu. Lakini Yesu akasema hapana, watoto hawa muwaache, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa nani? Ni wa kwao. Wamehakikishiwa ufalme wa mbinguni. Na kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba Mungu anawapenda watoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tunapaswa kuwaweka kwa Bwana wakati wote, waweke kwa Bwana. Na ninyi wazazi ambao mnawaleta kwa Bwana watoto wenu hawa, mnapaswa kukaa katika njia inayompendeza Mungu, ili watoto hawa wanapokuwa watu wazima wavutwe na mienendo yenu, wavutwe na maisha yenu. Watoto wadogo wanajifunza kutoka kwa watu wazima. Haleluya!
Amen.
Maisha ambayo mnaishi nyinyi ndio watoto wanaishi hayo. Kwa hiyo nyinyi mkiishi maisha yasiyompendeza Mungu, mnawafanya watoto hawa pia waishi maisha yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo tunaagizwa na neno la Mungu kuishi maisha ya mfano kwa watoto hawa ili waweze kukua wakimpenda Mungu, na siku moja wampokee Bwana wetu Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yao, na kufanya hivyo Mungu atainuliwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe tusimame. Haya, sogea hapa. Wewe ndio mama yake. Wewe Elizabeti Emanueli, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyowachukua watoto mikononi mwake akawalea kisha akashukuru, hivi ndivyo ninakuweka kwa Bwana wewe Elizabeti.
Mtatulemela.
Wewe Alexi, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyowachukua mikononi mwake watoto akawalea kisha akawabarikia, hivi ndivyo nakuweka kwa Bwana wewe Alexi. Mungu akupokee na ukulinda, akutunze katika siku zako za maisha yako yote hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Debora Elia.
Elia.
Elia. Debora Elia. Wewe Debora Elia, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyowachukua watoto mikononi mwake akawalea kisha akawabariki, hivi ndivyo nakuweka kwa Bwana wewe Debora. Mungu akupokee na ukulinda, akutunze katika siku za maisha yako yote hapa duniani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Dorcas. Wewe Dorcas, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyowachukua watoto mikononi mwake akawalea kisha akawabariki, hivi ndivyo nakuweka kwa Bwana wewe Dorcas. Mungu akupokee na ukulinda katika siku zote za maisha yako hapa duniani, Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wewe Joshua Musa, kama Bwana wetu Yesu mwenyewe alivyochukua watoto mikononi mwake akawalea kisha akawabariki, hivyo ndivyo na kuweka kwa Bwana wewe Joshua Musa. Mungu akupokee na kukulinda, akutunze katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Huyu ananidhibiti mdomo huyu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa ambao siku ya leo tumewaleta mbele zako. Naomba uwapokee, naomba uwalinde, naomba uwatunze. Maisha yao yote yako mikononi mwako. Bwana Yesu, utatunza afya zao, utawasaidia wazazi wao kuwalea katika njia inayokupendeza wewe. Na ni maombi yetu kama kanisa, utaendelea kukuza na kupanda vipawa na karama mbalimbali, ili wanapokuwa wakutumikie wewe pia. Mahali popote watakapokuwa, e Bwana, acha neema yako ikawafunike watoto hawa na uaminifu wako Mungu usiwapungukie. Napenda kuamini kwamba unatembea pamoja nao katika siku za uhai wao, wakihifadhiwa na mamlaka yako wakati wote. Nawatenga na kila mamlaka za shetani, nawatenga na kila mamlaka za kuzimu, nawatenga na kila makusudi ya yule adui. Alama za uharibifu walizozitengeneza kuzimu hazitakuwa juu ya watoto hawa. Tunawabariki na kuwafunika kwa mamlaka yako, wakae katika pendo na furaha yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.